Roho wa hekima ndani yako. Amen. Roho wa Mungu ajae ndani yako. Amen. Katika maisha yako unapomkaribisha Kristo akaingia ndani yako, akafanya makao ndani yako, anaachilia kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Amen. Baada ya Yesu kufufuka na sasa kutaka kupaa kwenda kwa Baba. Amina. Unajua aliambia nini wanafunzi wake? Alisema ninawafanyaje? Nitawaagizia Roho Mtakatifu ambaye ni nani? Atakuwa msaidizi wenu. Maana huyo ndiye anapaswa kutusaidia namna hata ya kujua kuomba. Amen. Anapaswa kutusaidia namna hata ya kujua ni jinsi gani ya kuishi, ni jinsi gani hata ya kutembea, ni jinsi gani hata mahali gani nafaa nisimame, mahali gani nafaa niendelee na safari, mahali gani nafaa nipenye penye hata katika vichochoro vyangu ninapopenya penya. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia ni jinsi gani ya kuenenda katika maisha yetu, jinsi gani ya kufanya katika mipango ambayo ninayatarajia katika imani yangu. Omba Mungu akuachilie roho ya hekima ndani yako. Amen. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Acha nikupe hii kodi nyingine. Unajua watu wengi katika hii dunia wanatamani sana kuwa na kitu cha kufanya. Amen. Kila mmoja hapa tupo hapa, tumekuja hapa kanisani kumwambia Mungu nipatie gari, kumwambia Mungu nipatie biashara, kumwambia Mungu nipatie kazi, kumwambia Mungu nipatie mtaji wa kufanya biashara. Amen. Sikiliza, watu wengi tunatamani kufanya kitu, tunatamani kuwa na kitu cha kufanya. Amen. Lakini asubuhi ya leo tunasahau kwamba tunapaswa kujua ni namna gani ya kufanya katika kile kitu ambacho tunahitaji kukifanya. Si kuwa na kitu, yani si issue kuwa na biashara, ila omba Mungu akupatie uwezo wa kuwa na roho wa kukusaidia kujua ni namna gani ya kufanya katika ile biashara unataka kufanya. Amen. Watu wengi wanamiliki biashara lakini hawajui jinsi gani ya kuifanya ile biashara. Kweli umeona kuna biashara ya nguo pale inauzika, lakini wewe hujui skills za kuifanya ile biashara iweze kutembea. Sikiliza, Farao alikuwa na ndoto, Yusufu hakuwa na ndoto. Amen. Kujua namna gani ya kufanya katika maisha yako, yani kujua jinsi ya kufanya kile unachokitaka kukifanya, huo ndio mtaji wa kwanza. Amen. Mtaji si fedha. Amen. Mtaji si fedha. Mtaji wa biashara si pesa. Waswahili ukienda Tanzania kuna msemo wanasema mtaji ni watu, sio pesa. Yani mtaji ni watu. Amen. Sasa anakwambia mtaji wa Mkristo si pesa wala si watu. Mtaji wa Mkristo yule anayeomba asubuhi ya leo ni kuomba ukuwe na roho wa Mungu anaweza kukusaidia kukujulisha namna ya kufanya katika kile ambacho unataka kufanya. Amen. Kuna siku nilikuwa nafundisha nikawaambia, siku nataka kununua simu, kuna kitabu wanakupatia kile kinazungumza kinasema instructions, ndio hivyo, maelekezo namna kutumia. Umeenda umenunua mashine ya kufulia, lazima kupatia kile kitabu cha kukuelekeza jinsi gani utatumia hiyo mashine. So watu wengi unaweza kuwa umenunua hiyo mashine lakini hauna elimu ya namna kuitumia hiyo mashine. Ndio mashine uko nayo. Ndio maana hapo nakutana Yusufu na Farao. Yusufu alikuwa gerezani ametulia zake, hakuwa na ndoto. Amen. Alikuwa na roho wa Mungu wa kumwambia kwamba anajua ni namna gani ya kufanya hiyo ndoto iweze kuwa kama vile ulivyoota. Farao aliota ndoto ya kujua kesho, ya kujua miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shibe. Kujua ndoto yako, kujua kesho yako ni mtaji tayari. Amen. Yaani kuna watu wana mtaji lakini hawajui namna gani ule mtaji kufanya wafanikiwe. Lakini kuna mwamba mmoja tu hapo gerezani, katoto kadogo tu, yenyewe kanajua namna gani ya kufanya ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Si Bwana akupatie roho wa Mungu wa kujua namna gani ya kufanya kwa kile kitu ambacho unataka kufanya. Amen. Ukijua namna ya kufanya, ukiwa na roho wa Mungu wa kukwambia hii fanya hivi, dunia itakutafuta. Amen. Watu watakutafuta. Amen. Watu wenye pesa watakutafuta. Amen. Wafalme watakutafuta. Amen. Haleluya. Unajua, sikiliza tukwambia, watu hawakutafuti kwa sababu eti una degree. Let me tell you my friend.
Watu hawakutafuti kwa sababu eti una jina. Watu hawakutafuti kwa sababu eti ni mrembo. Amen. Watu hawakutafuti kwa sababu ni handsome boy. Wanakutafuta kwa sababu wanajua ndani yako uko na spirit ambayo inajua.